Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Ugonjwa mkubwa, mlipuko mkubwa unaonekana unatokea katika mkoa wa Dar es Salaam, na mkoa wa Dar es Salaam ni kama kitovu chetu cha nchi, inasambaza mikoa mingi sana. Kwa hiyo kuna magari yanatoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, kuna magari yanatoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, kuna magari yanatoka Dar es Salaam kwenda Moshi na Arusha. Mikoa mingi inatoa kutoka Dar es Salaam. Lakini kwa sasa abiria ni wachache sana kutoka huku kuelekea Dar es Salaam, na kutoka Dar es Salaam kuja hivi abiria ni wengi sana wanaokuja huku. Kwa hiyo inamaanisha wanakimbia hili tatizo, na kama wanalikimbia hili tatizo, unafikiri baada ya muda sisi tutakuwaje katika hii mikoa ya huku kaskazini ambapo ni Arusha na Moshi? Kwa sababu mimi nakumbuka mwaka 93 kulitokea na ugonjwa mmoja unaitwa tauni katika wilaya ya Lushoto. Ugonjwa uliua watu wengi sana, lakini katika kumbukumbu zangu kipindi hicho waliweka geti pale Mombo. Kwa hiyo wilaya ya Lushoto huwezi kwenda, wala mtu yote anayetoka wilaya ya Lushoto hawezi kutoka wilaya ya Lushoto kwenda wilaya nyingine. Kwa hiyo ilisaidia, baada ya muda ule ugonjwa ukaisha kabisa na kumbukumbu hizo. Kwa hiyo kwa sasa pia maoni yangu kwa serikali, ingezuiliwa mkoa wa Dar es Salaam, watu wasitoke wala kuingia. Labda kuna baadhi ya huduma wafanye utaratibu, kwa mfano mikoani, yani Dar es Salaam hawalimi, Dar es Salaam hawafugi. Kwa mfano Mbeya kuna viazi, kuna ndizi, nafanyiwa utaratibu jinsi ya kupata hizo huduma kwa raia, lakini sio mabasi. Mabasi yasimamishwe ili tusiumie, kwa sababu kipindi cha nyuma pia huku hakukuwa na maambukizi yoyote, lakini kwa sasa inavyoonekana baada ya muda itakuwa mambo sio mazuri.
Anaitwa Juma Ramadhani Mohamed, ni agent wa mabasi yaendayo mkoani kwa hapa stendi kuu ya Moshi mjini. Tumechukua tahadhari kubwa kwa huu ugonjwa mkubwa wa aina ya corona. Tunatoa maelekezo juu ya abiria wetu jinsi wakitaka kusafiri waoshe mikono wakiwa wamevaa, waoshe mikono kwa maji safi ya tiririka na sabuni, na wao wamevaa barakoa kama hii ya kwangu mimi ambayo nimenunua shilingi 2000 tu, lakini nao uwezo wa kushinda nao kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kutokana na hali yetu ilivyo, sina uwezo wa kusema na change kila saa, ila hii nanunua moja natumia mpaka jioni.
Ambazo hizi ambazo tunazo hizi mask ambazo tumeuziwa hizi, nilikuwa naiomba serikali. Kuna watu ambao wana kipato cha chini wanashindwa kununua, na kuna watu ambao labda wanaweza kununua vitu kama hivi, lakini hivi kila mtu anaweza labda kanunua kwamba kutokana labda kukatengenezwa kwa kwenye mashine za cherehani zikaletwa huku nani huko stendi watu wakauziwa, ambazo sio salama. Lakini kwamba ningeomba sisi serikali kwamba itutolee vitu ambavyo ni salama kwa ajili ya kumaanisha kwamba kukataza maambukizi ya corona. Lakini kuna watu ambao wanashona nani hizi mask hizi kwa ajili ya nini? Kupata biashara zao maeneo ya stendi. Kwa hiyo kwamba tunaomba serikali kama serikali ili kutuonoa sisi watu wa chini waweze kujitahidi kutugawia hata labda kutuuzia kwa bei nafuu.
Subscribe Mwananchi Digital.